Bwana Yesu asifiwe.
Watu wa Mungu, habari za jioni. Karibuni katika mfululizo wa mada zetu kumfuata Mungu, ambapo leo tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa, na kesho tukiwa siku ya Sabato ambayo Mungu wetu amekusudia pia kujifunua kwetu tunapojiweka wakfu kwa huduma hii takatifu, akituelekeza mambo muhimu sana pia kwa siku hiyo. Uimbaji wa muziki. Baada ya kuona muziki ni nini na unahusu nani, halafu jana tukazungumzia matokeo ya muziki, kwamba ni chanya, kwamba ni hasi. Muziki unayo matokeo, unashughulika kwenye mwili wa mwanadamu, hususani unatumia hisia na miemko ili ushughulike ubongo na kupindua uwezo wa kufanya vizuizi vya kuleta maadili. Ukiwa muziki mbaya unaleta matokeo hayo, na ukiwa muziki mtakatifu unainua mioyo kwake yeye ambaye ndiye melody, ndiye wimbo. Leo uimbaji wa muziki. Leo nimegusa mambo mawili tangu tumeanza. Muziki ni muziki wenyewe kabisa, halafu na jana nikazungumzia matokeo, lakini leo nitazungumzia hapo uimbaji, performance ya music. Na ukishagusa tu uimbaji, unahitaji inajumuisha mambo kadhaa hapo mbele, lakini swali ambalo nilizungumza jana, tutajuaje tunapaswa kuimba hivi? Nilisema Mungu hawezi kutupatia muziki na asitueleze unavyopaswa kuimbwa. Shamsi, karibuni. Karibuni katika mfululizo wa mada hii, kumfuata Mungu. Kwa hiyo inabidi awali ya yote tutatumia mafungu mawili sana sana sababu ya muda huu tulio nao. Moja Agano la Kale na jingine Agano Jipya. Utaona mfanano ambao tumekuwa wote kwa pamoja hapa tangu mwanzo. Kuna kitu mtaanza kukiona kile ambacho Biblia inaeleza, lakini kesho wakati wa Sabato tutakuja kuangalia mahala pa kuanzia. Kesho haya yote tunayoyafanya haya, kuna mahala pa kuanzia, na pakianzia hapo ndipo elimu hii itapata nafasi na kisha kujitoa kwetu kwa Mungu kwa Sabato hiyo. Uimbaji wa muziki. Ukizungumzia, kama ningelikuwa na muda zaidi, tulihitaji mambo manne kwa undani, lakini basi tunagusa kidogo. Muziki wenyewe kama muziki una mambo manne. Sasa hapa nazungumzia muziki kwa maana ya jumla ya kila kitu. Wakati nimechukua sehemu kubwa sana kuzungumzia ile ambayo tunaita rhythm ni nini, melody ni nini na harmony. Ndio tuliozungumza kwa muda mrefu. Yanayohusu serikali ya Mungu yanamhusu Mungu mwenyewe, wala si mwanadamu aliyetembea na hiyo kitu, ni Mungu mwenyewe. Tuliangalia mafungu ambayo tuliangalia. Kwa hiyo wanadamu wakitumia maneno hayo wanayatumia, lakini ni ya Mungu mwenyewe, na muziki ni kwa ajili yake mwenyewe na ni inahusu yeye na ni yeye. Kwa hiyo hilo tunasema ni eneo la kwanza, muziki. Hiyo tu.
Kidogo. Lakini swali la pili ni maneno ya huo muziki ambao Waingereza wanaita lyrics. Kwa hivyo maneno yale, yale maneno yenyewe, hiyo ni kundi jingine kabisa ambalo linaitwa maneno ya muziki. Maneno ya muziki, lyrics yake. Sehemu ya tatu ndio tunaita uimbaji, performance. Kwenye performance, kwa nini inabidi niguse hii kitu leo? Kwa sababu kwenye kuperform muziki, kuimba sasa, ndipo yote elimu ya mtu, anachoamini ni nini, ana uhusiano gani na hicho anachokiimba, ndipo hapo kinaonekana. Theolojia yake ni nini? Anaimba kwa ajili ya nani? Yeye anahusiaje na huo anaoimba? Anamwimbia nani? Kwa hivyo vitu ndio unaangalia performance, ndio utakuta hapo kuna vyombo, kuna namna ya uimbaji, sauti, utaangalia mapigo yanavyoenda, anavyoendana na huo wimbo. Sasa yako mengi ambayo pia ukiangalia, ukifuatilia, ilo linahitaji sio chini ya wiki nzima. Kwa sababu ninajua kuna maswali mengi, kwa sababu hapo ndipo kila kitu kipo. Ni kama ukizungumzia elimu ya kuhubiri neno, tafsiri maandiko na kanuni zake zilizoko pale. Amesoma ile anasema homilia, homiletics. Sasa maarifa yote aliyoyapata yanakuja kuchujwa wakati akihubiri. Pale ndipo unajua anaelewa nini, ana kitu gani maishani, anafanyaje. Yote yanakuja kufahamika hapo. Muziki unafanya ni sehemu ya ibada ya Mungu katika mbingu juu, na tunapaswa kushughulikia katika nyimbo za sifa, kujongea karibu sana kwa kadri inavyowezekana kwa upatanifu na kwaya ya mbinguni. Yaani anachokieleza ni kwamba kwa namna tunavyofanya, tujitahidi kwa namna inavyowezekana tukaribie kwaya ya wapi? Ya mbinguni. Ndio maana nikasema hawezi kutupatia mziki na asituelekeze ni namna gani tutaenda hapo. Uimbaji ni sehemu ya huduma ya kidini. Ni kama ni kwa kiwango kikubwa kabisa ni tendo la ibada kama ilivyo sala. Kama ilivyo sala ndivyo ilivyo na nini? Mwe kuona mtu anasali huku anacheka. Mungu wangu wa mbinguni. Yaani leo Mungu wangu utukuzwe kwa sababu umenijalia. Mwe kuona mtu anaomba namna hiyo. Na unaitikia. Prayer performance. Na anaeleza kama unavyoomba ndivyo uimbaji unapaswa kuwa. Sio kama unaanza kuelewa unapozungumza music performance. Na unaweza ukaangalia picha kubwa uimbaji wetu mwingi haufiki hapo, wakati muziki na sala ni kitu hiki. Vile unavyoomba una unyenyekevu, umetulia. Hata kama sisi tumepiga magoti, niambieni ninyi wenyewe ni mashahidi. Kama tunaomba tuko watatu, unaweza ukawa unaomba mwingine anamdonoa mwingine. Au ni kwa vile wakati tumefumba macho. Wakorofi wanafanya. Kwa hivyo ujue tu namna kuwakwepa kama wapo namna hiyo. Lakini mara nyingi ukiimba
Mimi siimbi.
Sasa anaimbaga ya ngapi? Babu yuko anaimba ya ngapi wakati tunaimba? Ya tatu. Hiyo. Uniongoza. Leta mic. Leta mic.
Uniongoza Mwokozi, nipo nami hufurahi.
Mlikuwa mnaonaje? Tunapongezana. Tukiomba tunaweza tukafanya hivi. Kama ilivyo ni tendo la ibada, kama ilivyo sala, na hili ifanyike hivyo. Sikiliza kauli anayomalizia, anasema moyo lazima upate hisia ya roho ya wimbo. The heart must feel the spirit of the song. Moyo upate hisia ya roho ya wimbo. To give it right expression. Ili moyo uweze kutoa huo ule uimbaji sahihi. Lazima moyo upate hiyo mguso, anasema mguso wa hisia za roho ya wimbo. Na hii inahitaji kuijadili vizuri kabisa. Nafikiria huenda Mungu atanisaidia. Roho ya wimbo, roho ya wimbo, the spirit of the song. Hiyo ni Wazee na Manabii kurasa 594. Ikiwa anatuambia lazima tuone, maana ibada ya mbinguni mziki ndio unapepea. Halafu akatuambia lazima tukaribie kwa karibu mno jinsi uimbaji ulivyo juu mbinguni. Na kama ndivyo, tunajuaje? Nimeweka mafungu mawili, Isaya sura ya kwanza na mstari sura ya 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3 na Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 hadi mstari wa 10. Haya maneno wanapoimba, naomba usikilize, soma hapo, soma hayo mafungu mawili. Nahitaji nisome hayo mafungu mawili pamoja nanyi, halafu niende tena kwenye nukuu hapa. Music performance, uimbaji wa muziki. Kuna mtu ambaye amefungua Biblia? Kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Hii ni habari za maserafi wenye mabawa 6 mwaka aliyokufa mfalme Uzia.
Anasema,
Naam.
katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Alimwona Bwana kiti cha enzi. Ndio. Ndio.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Aha. Ndio.
Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Kwa mawili, kwa mawili na kwa mawili. Sawa, wakafanyaje?
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Ukiangalia hapo unaona tu anasema wakaitana wakisema. Tafsiri zina challenge kubwa sana, lakini ni kwa sababu wamejitahidi sana watu wa Mungu hao waliotafsiri. Hiyo unayoiona hapo wanaitana wakisema, wametafsiri kusema walikuwa wakiimba. Hawakuwa wanasema, lakini Kiswahili wamesema wakisema. Kiingereza nazo ukiangalia kwenye captions zingine watafsiri neno kama kusema. Walikuwa hawasemi, walikuwa wanaimba. Na wimbo wao ni huu: mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Dunia yote imefanyaje? Kwa nini wanaimba? Siku moja nilikuwa nazungumza hapa kwenye makambi, nikamwambia kwa nini hawaimbi mwenye rehema, wala waimbi mwenye haki, wala waimbi mwenye upendo? Ingawa sisi tuna nyimbo nyingi sana kuhusu rehema za Mungu na upendo wa Mungu. Hawa waimbi hivyo, wao wanaimba mtakatifu nani? Mtakatifu tena nani? Mtakatifu. Lakini kuna swali la kujiuliza, kwa nini wanaimba neno mtakatifu mara tatu? Mtu anaweza kusema wanakazia. Hamna. Ndio maana mara nyingi ambao wanaleta habari za kusema ya kwamba eti Roho Mtakatifu sio Mungu hawawezi kuelewa kwa ushahidi mkubwa sana ndani ya maandiko matakatifu. Kwa nini wanaimba mara tatu? Wanamsifu Mungu lakini wakirudia mara tatu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ule wimbo wa kitabuni namba 1 nao si unaona namna hiyo? Unaweza ukawa unaimba usielewe ni nini unachokiimba, lakini unapoimba vile unakiri uungu katika nafsi tatu. Na unaona hawa malaika wanaimba hivyo hivyo, mtakatifu moja, mtakatifu mbili, mtakatifu tatu. Alafu ndipo anasema dunia yote, baada ya kusema ni Bwana wa majeshi na dunia yote imejawa na utukufu wake.
Lakini kuna kitu unakiona hapo wanapoimba, kwa sababu neno la Kiebrania hilo naweza nisiseme leo, linahusu kuimba. Na nikafuatilia maandiko ya Ellen G. White, anasema hawakuwa wanazungumza, waliimba. Na ni malaika ambao wanatajwa kuwa na mabawa sita, ambao ndio wanasimama mbele za Bwana hapo. Na sasa anasema Isaya kabla hajaitwa kwenda kutumika, kesho tutakuja kuangalia ibada anayoiona, haoni kitu chochote kando na muziki wa malaika kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba msikilize vizuri juu ya jambo hili. Hakuna mwimbaji yeyote atakayeimba muziki mtakatifu hajamuona Mungu, hataweza. Hakuna. Hautaitwa muziki mtakatifu hata siku moja. Tutakuja kuona kesho wakati wa ibada. Na ndio maana nikasema mara pa kuanzia, kuna mara pa kuanzia. Huwezi kumuona Mungu, hautaweza, sitaweza. Na Isaya anaitwa kwa sababu tutakuja kuangalia uimbaji ni muziki, na tutakuja kuangalia mpaka tunaimba nini hasa, tunaimbia wapi, kwa sababu unaweza kufikiri tunaimba ndani ya kanisa, tunasubiri miito kuitwa, ama tunahudumu ndani ya kanisa, ama kwenye makambi. Tutakuja kuona kwenye mahubiri ya hadhara, tunakwenda kuona, wala tutakuja kuangalia. Kwa hiyo hicho ndicho tunachokiona. Fungua Ufunuo sura ya 4. Mwingine aliyefunuliwa aone. Isaya yeye kwa nini alionyeshwa vile? Alionyeshwa kwa sababu mfalme mmoja anaitwa Uzia alikuwa ni kiongozi wa Yuda imara, lakini akafa mwishoni mwa mwaka huo, na utawala uliokuwa unatishia Mashariki ya Kati ilikuwa ni Waashuru. Kipindi hicho alikuwa mfalme mmoja anaitwa Tiglath-Pileser watatu, na Isaya ndio tu kijana ameitwa kuwa nabii, na mfalme aliyekuwa anaonekana kurejesha mambo ya kiroho Uzia ndiye anakufa. Isaya akiangalia kanisani kuna uozo wa kutosha kwa viongozi, akiangalia jamii ndio imeporomoka. Ndio unaona zile sura za mwanzo anasema walikuwa wanabadilisha utamu unakuwa uchungu, alafu uchungu wanaita utamu, giza wanaita nuru, nuru wanaita giza. Yaani alipoangalia hali ya kiroho kwa taifa ilikuwa inatisha, jamii imeharibika, viongozi wa dini wanazidi kuoza, halafu mfalme aliyekuwa anaonekana kusimamia maadili naye anakufa. Akaona hatima ya Yuda, akaogopa kabisa, na bado ni kijana, ndipo tu ameitwa. Ni mwaka wa 739 anakufa mfalme Uzia. Kwa hiyo kilichohitajika hapo ili Isaya asonge mbele, akiwa ndio kijana tu ameitwa, katikati ya upinzani wa viongozi wa kidini ambao maadili yamewashuka na jamii, walihitaji tu amuone Mungu. Kwa hiyo kilichomuokoa mpaka akasema niko tayari unitume, kwa sababu atafanya nini? Alihitaji aone ibada mbinguni, na akapewa nafasi hiyo kuona. Huyu ni Yohana wa Patmo. Naomba uone kwa nini naye alioneshwa. Fungua Ufunuo, nenda hapo
Ufunuo 4 mstari wa 8 anasema,
4 mstari wa 8 hadi mstari wa 10.
na hao wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita.
Mabawa sita. Unaona mabawa mangapi?
Mabawa sita.
Na wa Isaya pia aliona mabawa mangapi?
Sita.
Hapo wanaitwa wenye uhai wangapi?
Wanne.
Kule wanaitwaje? Maserafi. Endelea kusoma.
Anasema, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja.
Amejaa macho. Wanasemaje? Aha.
Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, Umestahili wewe Bwana Mungu wetu, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu, kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwapo, navyo vikaumbwa.
Wakaanguka. Sawa. Akisema Wanaanza na sifa zake za kimaadili takatifu, baadaye wanakuja sifa zake za uumbaji, maana wewe ndio uliyeumba vitu vyote. Sura ya 5 ya kitabu hicho hicho mstari wa 11 hadi 14 kuna kitu kinaongezewa, kwa sababu mandhari inaongezewa kitu fulani. Hebu soma sasa hapo. Hapo alisifu tu Mungu Mwenyezi, maana wewe tabia zake pamoja na uumbaji, sifa zake za uumbaji. Halafu sura ya 5 ya Ufunuo wakaongezea kitu kingine. Naomba usome tena hapo 5:11 hadi 14.
5:11 nasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu,
Ikisemaje? Ndio. Wanatumia neno tu wakisema kwa sauti kuu, lakini walikuwa ni mziki wanaimba sauti kuu wakisemaje?
astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Ndio.
13 Na kila kiumbe kilicho mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya baharini na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele.
Ikisema
Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu.
hapa kuna kitu kinaongezewa mwana kondoo, alafu kinazungumzia habari ya ukombozi. Ile sura ya 4 inazungumzia sana sifa za maadili, alafu na sifa zake za uumbaji za umilele. Hapa wanazungumzia za umilele, alafu wanazungumzia ukombozi. Sasa hebu naomba usikize vizuri, mambo mawili ni bayana. Mambo mawili. Wanapotaja alivyo, halafu unaona wanavyo perform ule muziki. Ukiona wanavyo perform, wanavyofanya ule uimbaji, utagundua kama utatumia neno moja tu linaitwa kicho. Mbele za nani? Mambo mawili. Na ndio maana unaona wamefunika nyuso zao, wamefunika miguu yao. Ndio maana unaona waimbaji, wastahili wewe kupokea heshima na hiki na hiki na hiki. Wakaitikia wengine waliozunguka na wengine, na ndipo yanapotajwa yale maneno wanaitikia wengine amina. Hao waliruhusiwa kuona ibada ya muziki mbinguni. Nataka niangalie jambo hili kidogo, alafu nirudi hapa duniani nione wakati wa manabii walikuwaje. Maserafi wanaozunguka kiti cha enzi wamejawa na kicho chenye hofu mbele za Mungu. Sio hofu ya kusema ataniua, yani yenye adabu kwa hiari yao wenyewe. Wanaozunguka wamejawa na kicho chenye adabu na heshima mbele zake. Kwa nini? Wanapoona utukufu wa nani? Wa Mungu. Yaani kinachowafanya wawe hivyo. Anasikiza anavyokisema hivi, wakishaona hiyo hali hawawezi kujitazama wao wenyewe na kujiona walivyo. They cannot. Hawawezi. Hawawezi. Kwa sababu macho yao yako kwa nani? Na wakishamuona yeye alivyo, wanagundua anahitaji heshima, anahitaji kicho, anahitaji adabu. Ndipo anaeleza their praise is for the Lord of hosts, na sifa zao ni kwa ajili ya Bwana wa majeshi. Hiyo ni kitabu kinaitwa Amazing Grace, neema yake ya ajabu, na Ellen G. White, ukurasa wa 72, Paragrafu ya 3 anazungumzia maserafi. Kinachofanya mpaka wanaimba namna hiyo ni nini? Anasema wanapoona alivyo utukufu wake, wao wanapoteza kabisa kuwa kiini cha mvuto, wanapoteza. Music performance. Nikupeleke kwenye hicho kitabu kingine hapo. Na nukuu, nimeonyeshwa mpangilio, order, rhythm. Sikiliza vizuri mstari hapa. I have been shown the order, rhythm ya mbinguni, the perfect order of heaven, ya mbinguni. And I have been enraptured. Na ninararuka kabisa ninavyosikiliza wanavyofanya uimbaji kule, to the perfect music there. Ninapoona muziki mkamilifu ninararuka moyoni mwangu. After coming out of vision, ninapotoka kwenye ile njozi, the singing here has sounded very harsh. Yana akitoka ule muziki wa kule, akija hapa anagundua huu ni majanga. Atatueleza kwa nini anasema ni majanga. Very harsh and discordant. Ni muziki ambao una harara. I've seen companies of angels. Nimeona makundi ya malaika wanaosimama katika square. Yani ile wanapoimba kama kwaya zao kule mbinguni, wanasimama kama square. Anazungumzia order kwenye kusimama, kwenye kuimba. Ndio unaweza kuangalia kwa nini rhythm yao anahitaji mpaka hapo. Ni a whole square. Everyone having a harp of God. Kila mmoja akiwa na kinubi cha dhahabu. Ndio maana niliwaambia kwamba habari za instruments, malaika wanatumia vyombo vya muziki. Kama ambavyo yule aliuliza jana, nikamwambia huenda wale wamefanya hivyo kwa sababu havipigwi inavyostahili. Kwa hiyo wanaviweka kapuni kwanza ili watafute namna ya kuanza upya kuvitumia. Kila mmoja akiwa na nini? Akiwa na kinanda cha dhahabu. At the end of the harp, mwisho wa kile kinubi kile, was an instrument to turn to set the harp or change the tune. Kuna sehemu ya kubadilisha tune. Akibadilisha hiyo sauti zina change. Very skillful, maridadi kabisa. Their fingers did not sweep over the strings carelessly. Mikono, vidole vyao havichezi pasipo uangalifu kwenye zile nyuzi. Maana yake very careful wanapopiga zile nyuzi za vile vinubi, vile vyombo vya muziki, hawafanyi tu bora liende. Hakuna, havitembei tu ovyo ovyo. Anasema vinakwenda kwa uangalifu. They touch different strings, wanagusa nyaya tofauti tofauti to produce different sounds, kuleta sauti tofauti tofauti. There is one angel who always lead. Siku zote pamekuwepo na malaika anayeongoza. Wanaimbaje siku hizi? Na wauliza, siku hizi tunaimbaje? Nani anaongoza siku hizi? Kinanda. Unafikiri Mungu anaweza kutumia vinanda akiongoza kwaya mbinguni? Kinanda kina akili kweli ya kuongoza watu wenye akili? Na ndio maana kama anaimba, niseme pale huwa mimi hata huwa ninasema tu kwamba hata mkimweka huyo anayeimbisha, huyo naye ni robot. Tawaambia kwa nini? Hawezi kuvuta wakati mapigo yameshasetiwa. Mnanisikia? Weka mziki hapo. Weka mziki. Maana unaweza mkanielewa baadaye. Kwaya Buruka, come over. Ya Buruka ya wapi? Kijenge, watu wa Mulungu. Ah, Shamsi. Hebu njoo ile Shamsi hapa.
Mioyo yetu ijazwe neno lako kama kwa wazee wale wa imani, manabii pia na mitume. Tushukuru.
Asante, mnaweza mkakaa na waimbaji wote kwa hakika. Je, wanaweza wakaenda zaidi ya mwendo unaotoka kwenye kinanda? Hapana. Kwa hiyo mwimbishaji na waimbaji wote marufuku kukiuka kinanda kinakoenda. Ndio tafsiri yake. Ndicho nataka uweze kuona. Kesho utakuja kuona kwamba yani huyu anayeimba na wanaoimba, na baada ya kuangalia vizuri mahala pa kuanzia kesho kwenye huduma kuu, lakini jioni tutakuja kuangalia ni ili muziki uwe live, hawa wenye sauti zilizo hai na sauti zisizo hai. Sauti zisizo hai hazipaswi kutii sauti zilizo nini? Hazipaswi kutokutii sauti zilizo nini? Hai. Sauti zilizo hai ndio zinapaswa kufuatwa. Ndicho najaribu kueleza hapa. Kwa lugha nyingine ni kwamba nataka uone vizuri kwamba akija mtu akapiga kinanda na tukaweka performance hapa ya muziki, aimbe, wa watu fulani waimbe, kama hataweza kuelewa, atamtaka anayeimba afate mwendo wa nini? Kama anaelewa, yeye anayeoperate kinanda ndiye anayepasa afate huyu anayefanyaje? Anayeimba. Sio kama mnanielewa napoingia kwenye music performance. Bwana akinijalia kesho nitakuja kuzungumzia hiyo kitu vizuri hapo. Kwa hivyo kama haitakuwa hivyo, inaanza kuathiri muziki ambao ni live. Daima kuna malaika anayeongoza, anashika kile kinubi na kugusa ile nyaya, na ndipo wengine wote wanajiunga katika muziki ulio na ulioshiba mkamilifu wa mbinguni. Na anaeleza hata nashindwa kuuelezea. Sasa sikia anasema it is melody heavenly divine. Ni ule wenye melody wa kimbingu wa kiungu. Wakati huo nyuso zao ziking'aa kwa sura ya Yesu Kristo, iking'aa kwa utukufu usioweza kutamkwa. Nyuso zao. Na najaribu kuelezea wale wanaoimba, namna wanavyoimba na concentration yao, akili yao iko kwa nani. Sasa ona, anatupeleka kwenye mziki wakati wa wazee wa imani, wakati wa Samueli, wanaanza ile shule ya manabii. Sikiza anavyosema hii sanaa takatifu ya melody iliweza kufanyiwa kazi katika shule za manabii.
Hapakuwepo na aina yoyote ya uzembe. Frivolous works was nowhere to be heard. Hiyo frivolous and works ni ile ambayo ya kutokujali, ya uvivu, ya kuonyesha kutokuwepo na umakini. No even free party song ama mzaa katika uimbaji, nothing was seen kwenye shule za manabii wa na Samuel. Sikiliza anavyokieleza, wala wimbo uliomuinua mtu, wimbo uliomuinua nani, haukuwepo kwenye shule za manabii na haukuruhusiwa, kwa sababu wimbo hauendi kumkuza mtu. Wimbo unamkuza nani? Ukimkuza Mungu, mwanadamu anazidi kushuka, anazidi kuwa mnyenyekevu. Kama utamkuza mtu, huo haupasi kuonekana, kwa sababu angelikuwa na haki ya kufanya hivyo, angalau tungesema malaika. Lakini wao wanapomwangalia Mungu zaidi, ndipo wanakuwa hawastahili. Ndio wana wanasema wastahili wewe mwana nani? Mwana kondoo. Siku hiyo ndio nikawaambia kwamba hutasikia mtu anasema tumefunika leo. Mnanisikia waimbaji wenzangu? Hutasikia hiyo kauli. Eti wamefunika watu. Ndio nikasema kwamba kama kwa namna yoyote ile na kuna nani huyu hapa? Kuna mtu mmoja huyu ni wa kanisa hili. Mnasikia? Mnasikia lakini hili ni kanisa. Waje uona hapa wana perform music, theatrical performance hii. Huyu bahati mbaya. Ngoja. Kuna watu wamesema amina, wengine wameishia tu kucheka. Umeona jamaa anaimbisha huyu? Mwakuona mtu anaimbisha mpaka anafanya hivi kama amebeba matikiti maji. Aina yoyote ile ya uimbaji, au anayeimbisha ama anayeimba, ikiwa atahamisha akili iende itoke kwa Mungu na iende kwa anayeimba, huo muziki una sumu kuliko ya mamba. Na upaswi kusema amina. Kwa wana wa namna hiyo usiseme amina. Wewe niwaambie, ikiwa watu wataimba akili yako ikatoka kwa Mungu ikaenda kwa uimbaji wake, jinsi anavyoimba ikahama kwa Mungu, tayari ni shida, tayari Ibilisi ameshaingia kati. Na ngoja niwaambie, hiyo ndio challenge. Lakini ukiimba ukiwa uko hapo unashangaa akili yako inaenda mbinguni, hapo ni kuna muziki mtakatifu. Umeona hao wameelewa nini hao? Nitaiweka kesho utasikia. Si unakuja? Ama utakuja? Maana zungumzia music performance. Na utakuja kuangalia jambo hili. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinazungumziwa hapo. Hapakuwepo chochote kinakuza. Alafu nasema akitoa attention kutoka kwa Mungu, but sacred, ule mtakatifu, solemn psalms, nyimbo zilizo makini, of praise, za sifa to creator, kwa muumbaji, exalting his name, zikikuza jina lake, and recounting his wondrous work, na ikirejesha makazi zake za ajabu. Huo ndio muziki ambao wakati wa shule ya manabii walicultivate, ndio waliokuza huo. Na sasa inakuwaje namna hii? Oh, muda wangu umeshakwisha. Hapa labda ni nani hapa, wakati wanadamu wanapoimba na katika na roho na ufahamu, wanamuziki wa mbinguni wanachukua nyuzi zao za muziki. Naomba msikize vizuri.
Wakiimba with the spirit and understanding, wakiimba katika roho na ufahamu na akili. Tuliposoma Waefeso 5:19, mnakumbuka? Tukaenda kitabu cha Wakorinto ya ngapi? Ya kwanza sura ya 10 na ngapi? Na 2. Si tulikuwa wote? Hamkuandika. Asema nitaimba kwa roho na nitaimba kwa akili. Anasema kama wanadamu wataimba kwa roho na kwa akili, wanamuziki wa mbinguni watachukua vyombo vyao vya muziki, na wakishachukua they join the song of thanksgiving, watajiunga na kuimba. Lakini mpaka wanaoimba waimbe kwa roho na kwa akili. Na unajuaje wanaimba kwa roho na akili? Performance. Ikiwa mimi msikilizaji, ndio maana wakati fulani hata usipate shida sana mtu akiimba na unaona anakuhamisha, heri uiname tu sasa uendelee kusikiliza maneno yatakupeleka mbinguni. Maana vinginevyo utaona mabega yake, utaona nini. Nakueleza ukweli. Kwa sababu hapo amekuhamisha kutoka kwa Mungu, amekupeleka kwenye ibada ya sanamu. Kwa hiyo sasa huyo ndiye sifa. Mpeni amina. Hamjasikia viongozi nao wenye utapiamlo namna hiyo? Jamani, wapeni kwaya amina. Huo utapiamlo usipoisha. Na ni sisi viongozi, eti tuwape sisi amina kwaya buka. Ni wao ni nani tunawapa amina? Wao tuliposoma kwenye Ufunuo, amina yao ilienda kwa nani? Ilienda kwa nani wapendwa? Unajua wanapoimba hapa kwaya, wanatuchukua wote kwa pamoja, akili zetu zinaenda kwa nani? Tunatoa kwa nani wakati huo? Wote tunaimba, muziki umetuinua, umetupeleka kwa nani? Ndicho kinachofanyika. Naposema amina, toa kwa Bwana. Na ikishakuwa wapeni amina, eti amina inawatia moyo. Kwa hiyo hawa tusipowapa amina, jamani, tunawavunja moyo. Theatrical performance. Sasa tunakuwa ni mastage show. Msikubali waimbaji kuambiwa na wazee wenye utapiamlo wapeni amina. Wasaidieni hao wazee. Ninyi mna mpango wa kutuua. Naambieni kabisa, waambieni wana mpango wa kutuua. Hata kama mtu anahubiri hapa, asipewe mhubiri amina. Amina yako iende kwa nani? Na kwa sababu tumeizaa tafuta na sisi tunafikiri ya kwamba ni za kwetu. Nasema jamani, mbona mseme amina? Amina siku hizi ni za harambee, fuata nyayo. Semeni amina. Wanasemaje amina hao watu na uzungumza pumba tu hapo? Kwa amina kwa nani? Ndio maana unaona watu wana mahubiri yamejawa amina. Semeni amina. Kila kitu semeni amina. Wewe ndio unaambiwa sema amina. Nani aliwaambia hao sema amina? Nani aliwaambia hao? Mtu anasema amina, amesikiliza ujumbe, ameona na ameona utukufu wa Bwana. Unadhani hatasema amina huyo? Maana moyo wake umeona Mungu alivyo mkuu, maneno anayoimba ameyaona na yameingia ndani ya moyo wake. The spirit of the soul is in the heart. Na anapoona usile ya ombi ya nini, haoni chochote hapa, anamuona Mungu wake alivyo mkuu na sifa zake, na malaika wamejoin, na muziki unakuwa na melody kwa Mungu mwenyewe. Watu watasema amina. Ndio maana wengine atalia machozi, kwa sababu kama anaishi dhambi zake na amemsaliti Mungu, atatoa machozi, sio kwa sababu ya kusema kwa kweli yaani kwa kweli kwa ya Shamsi we wavavonda shika mtu wavae twashingiliwa na vijitu vijingi vya sana. Wana join, na wanapo join, sikiliza, he who has bestowed upon us all the gifts, aliyeweka karama zote ndani yetu, atatusaidia kuwa watendakazi pamoja na Mungu, na anatutazamia watumishi wake wakuze sauti zao so that they can speak, ili waimbe, wazungumze and sing, na waimbe in a way that all can understand. Waimbe kama wanazungumza, wazungumze kwa namna ambayo kila mtu ataelewa. Kesho utakuja kuona jambo hilo. Anayezungumza, anayeimba, ahakikishe watu wote wanafanyaje. Ndio maana wakati fulani mtu anaweka muziki hapa, sauti iko juu. Sasa mwimbaji anaanza kukompiti na vyombo. Mnanisikia? Kwa hiyo unakuta vyombo viko Mlima Kilimanjaro, sauti za waimbaji Mlima Meru. Hamjawahi kusikia? Kwa hiyo hata mnafuatilia wanaimba nini, Maana sasa mwisho kwa sauti ya kwanza nao na ya tatu nao wanajaribu kuenda ili waizime ile. Sasa utaiwezaje jamaa wameweka sabufa? Hatuhitaji kusikia sauti za vyombo zaidi ya sauti za mwimbaji. Hatuelewi maneno kwa sababu yamefunikwa na vyombo. Vyombo vinasindikiza sauti, tunataka tuzisikie, lakini unakuta sasa tunashindana na vyombo, vyombo navyo vinashindana na sisi. Sasa utaviweza vipi wenzako? Wenzako wameshawahi wana sabufa, wewe una redio una nini mbao. Unajua ni vizuri tu tuelewe. Kwa hiyo inakuwa ni kazi kweli kweli, na kesho tutakuja kuangalia kwamba it's not the sound, sio sauti ile ya juu ambayo Mungu anahitaji. Kumbuka hili nitabidi malizie hapa, kwa sababu sio sauti ya juu anayoitaka, anahitaji natural voice. Na hapa ndipo ndio maana leo tumepoteza hata ladha, watu wote wanaimba kama kurasini, wanaimba kama sijui wa wapi. Jamani, hivi tufikirieni wote kama tutahubiri kama Muhando, wote tuhubiri kama Pasambwana, wote tuhubiri hivi. Ndio Mungu amekusudia hivyo kweli? Halafu nani aliwaambia kwamba anaweza kutunga nyimbo ni yule tu mmoja? Nani alisema? Nani? Akijiarishia kwaya yote inambaka. Kanisa likifanya hivi msimguse. Akiondoka huyo kwaya inafanyaje? Kwani niwaambie ni kwa sababu hizo hizo. Kwa nini watu hata uovu unaoonekana, sijasema ninyi walimu wa kwaya na watunzi ni waovu, lakini nataka niwaambie ya kwamba kwa nini waimbaji wanamtetea mwalimu wa kwaya? Na ni watu wenye nguvu sana leo kuliko nguvu ya neno. Ukitaka kelele zisikike, Raheli akiwalilia watoto wake, gusa hao watu. Kwaya yote imechokozwa. Wazee wa mwaka huu wametuvunja moyo. Nani alisema anaweza kutunga? Kwani niwaambie, kesho tutakuja kuona jambo hilo. Kila mtu, kwani niwaambie, Bwana ataweka neno ulimini mwako na yule anayejua hivyo atafanya. Wakiwa wengi watunzi kwenye nyimbo, mtapata ladha tofauti tofauti inayomtukuza nani. Acheni kuegemea mtu mmoja kana kwamba ndiye aliye mwenye dhamana hiyo. Wakimuudhi, mnataka kwenda kwenye makambi, siendi. Ni sasa hivyo wapigaji wa vyombo, fundisheni watu wote kwenye kwaya kupiga vyombo. Nani aliwapa ninyi peke yenu? Nani? Nani? Eti mkimpa karipio tukienda kwenye makambi, nani atapiga vyombo? Kwa niwaambie, kama hao wapiga vyombo wana roho wa Mungu, watahakikisha wamefundisha kwa kadri iwezekanavyo waimbaji wetu kupiga vyombo. Hii habari ya kufanya mtu akifa huyu ni sawa mtu anasema nikifa mimi kanisa hili haliendi, eti tuna visenti. Vijisenti vyako utapotea kama vyako mwenyewe. Ili kanisa ulilikute eti na utaliacha, litatoka tu. Kwa hiyo ukiona mtu kwenye kwaya, sauti yangu mimi ni ya kwanza, hakuna mwingine, lazima wanibembeleze, wanipetipeti. Bahati nzuri sio mimi wala mtoto wa jaji. Ngoja niishie hapa hata hivyo. Sasa kutoka usiku kabisa. Taendelea nayo mchana baada ya mapumziko ya chakula, kwa sababu hapa ndipo elimu yote ya kuhusu kuimba yote tulio nayo hapa ndipo inadhihirika. Tutakuja kuangalia vyombo vinasindikiza kwaya, na ili watu waimbe wakiwa na live lazima vyombo viwe live, vipigwe na mtu akiwa live. Na ili tufanikiwe hivyo lazima wapiga vinanda, wapiga gitaa wawe kadhaa. Maana ninaweza nikaugua. Sasa nikiugua maana yake nitaweka ile, lakini mziki uwe live, kwa sababu siku kwa siku unavyoimba ule mguso, the spirit of the song, na namna Mungu anavyozungumza na watu wake wakati huo, hawahitaji kwenda na kitu ambacho kiko recorded. Ukishaweka hiyo huwezi kutempa na hiyo kitu, huwezi. Huwezi. Hata siku moja mimi niliwauliza watu wa Hope Channel, mwaka jana nilikuwa makambi pale Dodoma, ilikuwa makambi ya ajili ya Dodoma pale. Nauliza kwa nini watu wanaimba hawana mic, wameimba wameweka zile nani? Kwa nini mnawafanya kama vikatuni? Siku moja wamekaa watu wa Injili Family wanaimba pale, nao walipata shida sana kuimba namna hiyo.
Siku moja vyombo kapu, ndio watu wakajua, ala, kumbe umeweka nini? Wakaniambia siku na kachombo fulani akajanunuliwa kufanya watu kama vikatuni hivi. Unaona mtu anaimba kabisa, kumbe sio sauti yake, ni recorded. Jamani, huyu ni Mlisha. Njoo usiku umeenda. Nitaendelea nayo Bwana akijalia kesho, kwa sababu baada ya chakula tutakuwa na hii kitu, kwa sababu ndio kitu cha muhimu ambacho kinajalisha afya iliyopo, na tutakuja kwa sababu mbinguni wanaimbaji. Tunaenda mbinguni, tunarudi hapa, na Mungu anatusaidia namna gani tunaweza kuishi, na inawezekana. Tutakuja kuangalia kesho. It is possible. Inawezekana tu, imradi mimi nisizuie na wewe pia usizuie, lakini Mungu anaweza. Maana kila muziki unapoimba halafu mtu akawa muhimu hapo katikati, maana yake tayari umetiwa doa. Wanapaswa wanapoimba, mioyo ya wote iliyohudhuria inaelekea kwa nani? Kwa Mungu. Wakifanya hivyo, kanisa linaokolewa. Ndio maana alipopiga kinanda Daudi, roho mchafu akaondoka kwa Sauli, uhusiano wake na Mungu ukarejea. Lazima uwepo muziki tofauti, na huo ndio Mungu anaohitaji, na ndio sehemu ya mbinguni. Na mjumbe ametuambia kila tunavyoimba tuhakikishe tunasogelea kwaya ya mbinguni wanavyofanya kwa kadri inavyowezekana. Mungu atujalie anapoendelea kutufundisha